A'udhu billahi samiil alim minashaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi kalimati lmutasimin wa maqalati lmutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri ljairin wa kaidi lhasidin wa baghayi dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi lhamidin. Thumma salatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyidina wa mustafana wa habibi qulubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasil muntajabin wa man tabi'ahu bi ihsanin ila qiyami yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wapendwa wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa cheo na daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumerudi katika mwendelezo wa darasa yetu ya tahara na bado tuko kwenye mlango wa udhu. Tulizungumza mengi kuhusiana na udhu, namna gani ya kuchukua udhu. Tumeeleza kwa mujibu wa aya ya Qur'ani, kwa mujibu wa riwaya na hadithi za Bwana Mtume, tukaeleza umbile kamili la udhu, tukaeleza mambo mbalimbali yanayohusiana na udhu. Leo nataka tuingie katika mambo ambayo ni vitenguzi vya udhu. Mambo haya yakitokea udhu umetenguka. Tutaanza na jambo la kwanza na la pili, yamewekwa pamoja kwa sababu ni mambo yanayofanana. Jambo la kwanza na la pili takriban yameelezwa mambo nane kwa mtu ambaye atapangilia kwa utaratibu huo. Wengine wakasema ni mambo saba kwa mtu ambaye atachukua la kwanza na la pili kuwa ni moja. Vyovyote vile hakuna tofauti kwenye idadi ya yale mambo isipokuwa kwenye upangiliaji. Kwa mujibu wa fatwa za Sayyid As-Sistani hafidhahullahu wa raah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amlinde, anasema ya kwanza na ya pili ni kutokwa na haja kubwa na haja ndogo. Mwanadamu akiwa ametawadha akatokwa na haja kubwa ama ndogo, iwe ni nyingi au chache, hata kama ni matone tu yametoka, tayari udhu umetenguka. Ufafanuzi katika jambo hili, kama ikitokea viwili hivi vimetoka katika njia ya kawaida, udhu umetenguka. Vikitoka katika njia isiyo ya kawaida, udhu utakuwa umetenguka pale ambapo itakuwa njia ya kawaida imezibwa. Nataka lieleweke hili. Kutokwa na haja ndogo ama kubwa kwa njia ya kawaida ndiyo kunatengua udhu. Vikitoka kwa njia isiyokuwa ya kawaida kutatengua udhu kama ikiwa njia ya kawaida imezibwa kwa dharura. Kwa mfano, mtu hapati haja ndogo, akaenda hospitali akatobolewa tundu kwenye tumbo. Sasa pale kwenye tumbo ndio kwa ajili ya kupitishia haja ndogo, ikitoka kutokea pale, mtu huyo udhu utakuwa umetenguka, kwa sababu ametokwa na haja ndogo sehemu ambayo si ya kawaida, hali ya kuwa sehemu ya kawaida imezibwa. Jambo la tatu katika mambo yanayotengua udhu ni kutokwa na upepo mchafu kwenye njia ya haja kubwa. Kutokwa na upepo mchafu kwenye njia ya haja kubwa, hili ni jambo la tatu, na hili halina ufafanuzi mkubwa sana. Wakasema kwamba sio katika njia nyingine ambayo ikitoka upepo mchafu inaweza kuwa ni kitenguzi cha udhu, bali kutokwa na upepo mchafu katika njia ya haja kubwa. Jambo la nne ni usingizi ambao utazizidi hisia mbili. Usingizi ukipitiliza ukazishinda hisia mbili, hisia ya kuona na kusikia, usingizi huo utatengua udhu. Kwa mujibu wa fatwa za wanachuoni wa madrasa ya Ahlul Bait, hakuna tofauti baina ya kutokwa na udhu au kutengukwa na udhu kwa namna hii, ikiwa mtu amekaa kwa kuambatanisha makalio chini au amekaa upande au amelala kwa ubavu au amelala chali au amelalia tumbo, vyovyote vile itakavyokuwa, mwanadamu ametoka kutia udhu, ametawadha vizuri, sasa akapitiwa na usingizi kwa namna ambayo akawa hasikii wala haoni, yani haoni kwa sababu amelala na hasikii chochote. Kuna wakati mwingine unaweza ukasinzia kidogo, lakini ukawa unasikia kila kitu. Usingizi ukishapita hapo, ukawa umezidi zile hisia za mbili, kuona na kusikia, usingizi huo utakuwa ni wenye kutengua udhu. Katika jambo hili yameunganishwa mambo yafuatayo ambayo hayakuwekwa kwenye orodha kama namba, bali yameunganishwa kwenye jambo la nne. Akasema mwanachuoni Sayyid Sistani, Mungu amuhifadhi na amlinde, akasema kwamba na jambo lolote lile ambalo litakuwa ni lenye kuondoa akili, akataja mambo yafuatayo kama uenda wazimu au kuzimia au ulevi na mengineyo. Jambo lolote ambalo litatoa akili nalo ni katika vitenguzi vya udhu. Mtu ametawadha, la samaha Allah, akazimia. Kama ikiwa kulala tu kunatengua udhu, je, kuzimia vipi hukumu yake? Basi akizimia mtu yule udhu hana, akizinduka anatakiwa atawadhe. Naomba nitanabaishe jambo hapa, naomba nitanabaishe jambo la kisheria, na hapa ndo utakuja kutofautisha fiqhi ya wanachuoni wa Ahlul Baiti, nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fiqhi nyingine. Ukitumia kiasi hapa, yani kiasi kule kulinganisha, waweza ukasema kwa nini kulala kunatengua udhu? Utasema kwamba pengine mtu akilala anaweza akapatwa na haja bila kujijua. Je, asipopatwa na haja? Na ndio pale ukakuta wengine wakasema kama amekaa kuambatanisha makalio yake vizuri chini atakuwa hajatengua udhu. Hapana, kitendo cha kulala chenyewe ni chenye kutengua udhu. Uwe umekaa kwa kujiambatanisha au umekaa upande umelala, ukipitiwa na usingizi udhu umetenguka. Vile vile kitendo tu cha kuzimia, haijalishi ulipatwa na haja au kupatwa na haja, ukizimia tu tayari udhu umetenguka. Kwa hiyo jambo la nne ni usingizi ambao utazidi hisia ya kuona na kusikia. Jambo la tano katika vitu vinavyotengua udhu ni kupatwa na istihadha. Istihadha itakuja kuelezwa kwenye mlango wake rasmi kwa upana zaidi, lakini katika somo la udhu ipokelewe na itambulike istihadha ni nini. Istihadha ni damu anayoiona mwanamke ambayo iko chini ya siku za hedhi au imezidi siku za hedhi na ikawa haina sifa za hedhi. Hii ndiyo istihadha. Na kuzidi kule inaweza kuzidi kwa idadi au kuzidi kwa umri kwa mtu ambaye anatakiwa kupata hedhi. Tutakuja kufafanua kwenye mlango wake, ni umri gani ni ukomo wa hedhi, ni umri gani ni mwanzo wa hedhi. Lakini kwanza ujue kupatwa na istihadha, yani kutokwa na damu ambayo si hedhi. Twaweza kusema kwa lugha nyepesi, damu ya ugonjwa. Damu hii ikitoka nayo pia ni katika vitu ambavyo vinatengua udhu. Jambo la sita, la saba na la nane yamekutanishwa kwenye mlango mmoja, kwa sababu ni mambo ambayo yakikupata haya yote matatu utalazimika kuoga.
pamoja na kuwa ni katika mambo yanayotengua udhu. Jambo la kwanza ni janaba ambalo tutasema ni la sita. Jambo la pili kupatwa na hedhi ambalo tutasema ni la saba katika utaratibu wetu wa vitu vinavyotengua udhu. Jambo la tatu tutasema ni kupatwa na nifasi ambalo ni jambo la nane katika utaratibu wa mambo yanayotengua udhu. Kwa hiyo sasa, mwanadamu aliyetia udhu akipatwa na janaba, pamoja na kuwa ana uwajibu wa kuoga, lakini udhu umetenguka. Mwanadamu akipatwa na hedhi, pamoja na kuwa atakuwa ana uwajibu wa kuoga, lakini pamoja na hayo udhu utakuwa umetenguka. Mwanadamu akipatwa na istihadha, pamoja na kuwa akipatwa na nifasi, taban sio istihadha, maadhiratan, akipatwa na nifasi pamoja na kuwa ana wajibu wa kuoga, itakuwa udhu wake umetenguka. Haya mambo matatu yatakuja kuelezwa kwa upambanuzi itakapofika kwenye mlango wake. Mambo haya pekee uliyoyasikia hapa, ndugu yangu Muislamu ambaye unatia udhu, haya pekee ndiyo ambayo yanatengua udhu. Nikitaka kumaliza katika maudhui yetu hii, jambo ambalo linaweza kuleta shubha kwa upande wa madrasa ya Ahlul Bait, vipi kumgusa mwanamke, kugusana na mwanamke kupitia aya ambayo imeelezea au lamastumun nisaa, kumgusa mwanamke au kugusana mwanamume na mwanamke kwa ngozi moja kwa moja ambao ni ajnabia, yani sio maharim, hili tukio ni haramu lenyewe, lakini kwa mujibu wa fatwa za Ahlul Bait si lenye kutengua udhu. Kugusana mwanaume na mwanamke ambao sio maharim, wale wanaoweza kuoana, kugusana ngozi kwa ngozi, kupeana mkono, namna yoyote ile, kitendo hiki ni haramu, lakini sio katika vitenguzi vya udhu. Nini maana ya au lamastumun nisaa? Lamastumun nisaa imekusudiwa au kuwagusa wanawake, yani kumwingilia. Maana yake utapatwa na janaba, itakuwa ni katika vitenguzi vya udhu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao wanasikiliza kauli na wanafuata yaliyo mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.